Mimi ndaanza na lineup ile mwenzangu ameleta kama mada hapa, ati Kalonzo Musyoka for presidency, ati Fred Matiang'i deputy. Pale kwa presidency ndio kuna shida, bwana Spika. Bwana Spika, unajua tukitaka tushinde Kasongo asubuhi na mapema, wacha nikupangia lineup mzuri, bwana Spika, na hii lineup itafanya kazi vizuri kabisa. President, Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, huyo ndo Simba, huyo ndo jogoo, huyo akiwika inchi yote na nyamaza. Huyo ndo president wa 2027, bwana Spika. Deputy President Dr. Okengo Fred Matiang'i akuwe running mate wa George Natembeya, kwa sababu George Natembeya tumeona kazi yake anafanya. Matiang'i tuliona akiwa kwa Ministry of Education, lakini tukiweka hapo juu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Ruto apige tu chini hivi miguu, Kalonzo atatoka ile shoot ile mjaiona. Sasa sisi tunataka mwanaume hata wakiguza makende yake hivi amesimama kangari kama George Natembeya. Hata wakimzungusha namna gani atasema sasa hii takataka inaniambia nini? So sisi tuko nyuma ya gavana wa Trans Nzoia kama president wa hii nchi 2027, na tunataka Kalonzo, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Karua wote wasimame nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya, na tunashinda Kasongo asubuhi na mapema. Tukishinda Kasongo asubuhi na mapema, tunabadilisha katiba, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anakuwa prime minister. Hiyo nayo sio tafadhali, hiyo nayo ni lazima, sababu tunaenda kushinda hii uchaguzi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni prime minister. Waje na hizi vitu za Musalia Mudavadi zenye hazina nafasi yoyote mahali, zinaperepetwa tu na akuna Farouk Kibet hapa. Tunataka Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe prime minister. Tukirudi kwa hao machenzi,